Lushoto Plus tupo katika halmashauri ya wilaya Lushoto kwenye kikao cha baraza la madiwani cha robo ya nne. Hata hivyo, kwenye kikao hicho ziliibuka hoja nyingi kwa ajili ya vibanda vya sokoni kupandishwa kodi. Mimi ni Salha Hoza, Lushoto Plus.
Naitwa Ramadhani Ali, natoka ofisi ya Katibu Tawala Mkoa. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa tunashiriki vikao hivi vya mabaraza na lengo ni kuweza kushauri, kutoa salamu za mkoa na kupokea miongozo mbalimbali ya serikali pale inapokuwa kuna issue imejitokeza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo umeongoza kikao chako kwa kufuata kanuni na taratibu. Tumeona jinsi ambavyo madiwani wamekuwa wakileta hoja mbalimbali na wameweza kuongoza mpaka kufikia hapa. Kama ambavyo umesema Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi samani, halmashauri imekuwa na mkakati mzuri sana wa kuhakikisha kwamba tunaboresha ukusanyaji wa mapato. Jana kulikuwa na vikao vya mabaraza kata. Huu ni mkakati mzuri sana na tunawapongeza kwa hilo. Tunaamini kabisa hilo litasaidia kutoka hapa kwenda mbele katika ukusanyaji wa mapato. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa tunakusanya mapato, lakini kama hatutakuwa na udhibiti katika matumizi, hiyo ni tatizo. Na hapo sasa sisi kama ofisi ya mkoa tunatoa ushauri kwamba waheshimiwa madiwani muwe makini sana kuhakikisha kwamba mnasimamia nidhamu kwa watendaji wetu, kwa sababu nadhani matatizo mengi yametokea hapa hata kipindi cha nyuma. Kwa tunawaomba mjitahidi kabisa kuhakikisha mnawasimamia vizuri wataalamu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia malengo ya serikali. Eneo lingine ambalo tunapenda kutoa msisitizo ni katika usimamizi wa shughuli za halmashauri. Nimeingia leo kwenye baraza, nimeona jinsi ambavyo madiwani mmekuwa active, mmehoji mambo ya msingi sana. Tumeona na miongoni mwa mambo yaliyohojiwa ni mambo madogo umefuatilia. Kuna diwani mmoja pale nyuma amefuatilia takwimu zile, unaona kabisa jinsi ambavyo madiwani mko makini, na hii inatoa picha kabisa kama baraza linakuwa makini itapelekea pia hata halmashauri iwe makini katika kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo naomba tuwapongeze Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana, mmefanya vizuri. Shauri na kuwasisitiza wataalamu, ni vyema tufanye kazi kwa kufuata misingi, tufuate taratibu za kazi, tufuate sheria na kanuni zote ambazo zinatuongoza. Tumeona leo kuna dosari zimejitokeza katika uandaji wa taarifa, hiyo ni kosa kubwa sana. Nyinyi ni wataalamu, mmesoma, mmeaminiwa. Kwa hiyo tunaomba kabisa mnapokuwa mnaandaa taarifa zenu, hakikisheni mnaandaa katika mazingira ambayo zinakuwa ziko safi na ziendane na uhalisia wa field. Eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo ningependa nigusie, kulikuwa kuna ajenda ya mikataba ya upangishaji wa vibanda kwa wafanyabiashara. Nadhani tuliona ilishajadiliwa kwenye vikao vya nyuma na leo tulikuwa tumeweza kufikia azimio, lakini sisi kuna jambo tuliona. Kwanza kuna hoja ambao mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali alitoa maoni na mapendekezo kuhusiana na hivi vibanda, akaona kwamba mikataba hii ambayo ilikuwa ikitolewa kwa miaka 10 ilikuwa ina kwa namna moja nyingine inapelekea halmashauri kuto kupata mapato yake. Yeye alishauri inawezekana tusiende kwa miaka 10 tukaenda hata kwa miaka 2 au moja moja. Yale ilikuwa ni mawazo yake na maoni, na sisi kama mkoa tulikuwa tumeona ni sawa na tukasisitiza hilo kama linaweza likafanyika lifanyike, na nafikiri sijui mwanasheria angekuwepo angeweza kutuongoza tuone namna gani tunaweza kufikia hili, lakini sisi tunashauri kama ambavyo tumepata ushauri kwa wataalamu wengine. Lakini eneo lingine ambalo lilijadiliwa kwenye kikao chetu hichi
4, 5. Tutapata mapato makubwa zaidi. Tutaondoka kwenye kusukumana na watu wenye vibanda vidogo vidogo 50,000, tutakuwa na majengo mazuri makubwa, halmashauri itapata mapato makubwa. Kuna kiwanja kina zaidi ya miaka 20 kiko hapo, kinapaki noa tu, lakini tunaweza kujenga jengo zuri pale na tukapata mapato makubwa na tukapendezesha mji wetu. Kwa hivyo tuone, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani nikija kwenye baraza lingine nione mpango ukoje. Kama halmashauri haina uwezo wa kujenga majengo yale, wawekezaji wapo, tafuta wawekezaji tuingie nao ubia, mji wetu upate majengo makubwa yenye kupendeza na halmashauri itapata mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo ningetamani kuona mpango ukoje wa halmashauri yetu kwa ajili ya kujenga sasa majengo makubwa ya kisasa tuweze kupata mapato, lakini na mji wetu uweze kupendeza kuliko miaka yote. Miaka mimi tangu nimepata akili naona hali iliyoko niyo hiyo, haijabadilika hata mwaka mmoja. Kwa hiyo niombe mwenyekiti, Hebu elekeza namna ya kufanya ili tuweze kupata sasa mji bora zaidi ambao utatupatia pia mapato mazuri.
9 2022 katika ardhi ya halmashauri na kukubaliana yafuatayo: kuweka namba za utambulisho kwenye vibanda, kodi ya pango kwa mwezi italipwa kwa mujibu wa sheria ndogo, yani kila mwezi 50,000, na kila mpangaji atatakiwa kujaza mkataba mpya ifikapo tarehe 15 mwezi wa 9 2022. Baada ya maazimio hayo, wapangaji waliendelea kuja kujaza mikataba na hivyo kufanya kuongezeka kwa wapangaji kujaza mikataba hadi kufikia wapangaji 51 kati ya 51 kati ya wapangaji 107 waliopo eneo la soko kuu la stendi ya mabasi. Baada walioko soko kuu na stendi ya mabasi. Baada ya wapangaji 62 kuto kujaza mikataba, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alielekeza kuwaita ili kufanya nao kikao. Na hii ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ambayo yalipokelewa ya kukaa pamoja. Na tarehe 24 mwezi wa 10 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na management walifanya kikao na wapangaji ambao bado hawakujaza mikataba na kuelekeza katika kikao hicho yalielekezwa yafuatayo kwamba kodi ya pango itakuwa kwa mujibu wa sheria ndogo, yani 50,000 kwa mwezi. Wapangaji waruhusiwe kulipa kodi kila mwezi na wajaze mikataba, lakini muda wa mikataba uwe miaka 10, yani hiyo dhamana yao miaka 10. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo hata hivyo kikao cha fedha, uongozi na mipango kiliweza kuwasilishiwa taarifa hii mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 11, kwa sababu mkurugenzi katika utekelezaji wa maelekezo haya ilikuwa inaonekana changamoto, kwa sababu wapangaji hawa wamekuwepo katika ardhi ya halmashauri kwa muda mrefu na fedha ambayo ilikuwa ikilipwa ilikuwa haiendani na wakati na ile sheria ndogo ambayo tuna hoja ya ukaguzi. Lakini kwa kuwa maagizo yalitolewa kwamba hao wapewe ile dhamana ya miaka 10 kwa sababu walikuwa wamejenga na hivi, pamoja na mkurugenzi kwamba kuona ina maana hawa watu wameshamaliza muda, kwa nini wapewe na tayari watu 51 wameshaingia mikataba, lakini kuna hao wamebaki wachache. Bado ili swala likaletwa kama hivi ninavyoendelea kuliwasilisha kwenu, kwa sababu lililetwa katika vikao, inatakiwa baraza ndio liweze kutoa idhini kwamba nini utekelezaji ufanyike. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 11 ajenda hii iliingizwa kwenye kikao cha finance ambao kiliridhia kwamba wapangaji waanze wajaze mikataba ya muda wa miaka 10. Mikataba hiyo itaanza kutolewa na kuwe na ukomo wa watu kusaini mikataba, na kwamba wahusika watasaini hiyo mikataba kila, yani kwa mwaka, mkataba utakuwa ni kwa mwaka. Ina maana sheria itakapobadilika kunakuwa na ubadiliko.
Anayetaka mwenye huu mkataba wake. Kwa hiyo swala la kusema kila baada ya mwaka mmoja mkataba utakuwa ukisainiwa upya, hili ni jambo zuri. Lakini kwa sababu kanuni zimezingatiwa na biashara hii tunaoifanya na hao wenye halmashauri yao ambao ni wananchi, ni lazima tuzingatie wanachokitaka ni nini. Tunaweza tukawa tunataka sana, lakini mazingira hairuhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani tunakubaliana nayo kwamba sasa iwe hivyo, ila ifuatiliwe na watu waanze kulipa haraka iwezekanavyo. Tumekuwa na migogoro ya muda mrefu, bora jambo hili limefika mwisho. Sasa twende tuangalie mwaka ujao kama kuna mabadiliko na kanuni inaruhusu tutabadilisha. Lakini kwa sasa tukubaliane na kile ambacho walikuwa wanakihitaji wananchi, kwa sababu mwisho yote tunawaongoza wao, ndio wenye halmashauri yao. Kwa hiyo mwisho yote lazima tukubaliane nao ili tuweze kujenga halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mimi binafsi nakubaliana na taarifa hii, nimeipokea.
Itakiwa tuandae sisi kama wenyeviti wa ODC.
Nashukuru mjumbe kwa msaada huo na
Ni ushauri na kukumbusha. Asante sana. Kwa hiyo usije ukaruka hapo tena, wewe unakata tatu. Haya, wamemaliza hoja sasa, tuendelee kamati ya wanaochangia kueneza. Naam.
Mwenyekiti, mimi nashukuru nitoa uzoefu kidogo kwamba hizi kamati zinatokana na kata zetu. Mwenyekiti wa kamati hii ni mheshimiwa diwani kwenye kata. Kwa hiyo ule muundo wanaanzia pale, sawa, na kuweza kuwafuata wale vijana ambao